Ambao ninawapa watu wa Israeli. Utatuma mtu mmoja kutoka katika kila kabila, na mtu huyo lazima awe kiongozi katika kabila lake. Basi kwa mujibu wa agizo la Mwenyezi Mungu, Musa akatuma watu kutoka jangwa la Parani. Watu wote waliotumwa walikuwa viongozi wa kabila mbalimbali ya watu wa Israeli. Ifuatayo ndiyo orodha ya majina ya watu hao. Kabila la Ruben, Shamua mwana wa Zakuri. Kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Hori. Kabila ya Yuda, Caleb mwana wa Yefune. Kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yosefu. Kabila ya Efraimu, Hosea mwana wa Nuni. Kabila la Benjamin, Palti mwana wa Rafu. Kabila ya Zebulun, Gadieli mwana wa Sodi. Kabila ya Yosefu, yani kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi. Kabila la Dani, Amieli mwana wa Gemali. Kabila ya Asheri, Sethuri mwana wa Mikaeli. Kabila la Naftali, Nahbi mwana wa Vofsi. Kabila la Gadi, Geueli mwana wa Maki. Haya ndiyo majina ya watu ambao Musa aliwatuma kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Musa alimpa Hosea mwana wa Nuni jina mpya, akamuita Yoshua. Yoshua. Alipowatuma kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, Musa aliwaambia, nendeni juu kule Negebu hadi kwenye nchi ya milima, mkaipeleleze nchi hiyo. Chunguzeni pia kama watu wanaoishi humo ni wenye nguvu au dhaifu, wengi au wachache. Pelelezeni kama nchi hiyo ni nzuri au mbaya, na kama miji wanamoishi ni kambi au ni nyumba zilizozungukwa kwa ngome. Chunguzeni pia kama nchi yenyewe ni tajiri au maskini, ina miti au haina. Muwe na mioyo ya ujasiri, na mnaporudi chukueni baadhi ya matunda ya nchi hiyo. Hayo yalikuwa majira ya zabibu zianzapo kuiva. Basi watu hao wakaenda na kuipeleleza nchi toka jangwa la Sini hadi Rehobu, karibu na njia ya kuingilia Hamathi. Walikwenda hadi Negebu, wakapita mpaka mji wa Hebroni. Humo waliokuta Waahimani, Washeshai na Watalimai, wazawa wa Anaki. Mji wa Hebroni ulikuwa umejengwa miaka 7 kabla ya mji wa Soani ulioko nchini Misri. Walipofika katika bonde la Eshkoli, watu hao walikata shada la mizabibu lililokuwa na matunda mengi, nalo lilibebwa na watu wawili juu ya mti waliochukua. Pia makomamanga kadha na tini. Mahali hapo paliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya shada ambalo watu hao wa Israeli walikata kutoka mahali hapo. 25. Baada ya kuipeleleza nchi kwa muda wa siku 40, watu hao walirudi, walimwendea Musa na Haruni na jumuiya ya Waisraeli huko Kadeshi katika jangwa la Parani. Wakatoa taarifa ya mambo walioyaona na kuwaonyesha matunda ya nchi. Walimwambia Musa, tulifikia nchi uliyotutuma tuipeleleze. Hiyo ni nchi inayotiririka maziwa na asali, na ni hili ni tunda lake. Lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana, na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazawa wa Anaki, Waamaleki, Wanaokaa katika eneo la Negevu, Wahiti, Wayebusi, Waamori wanaokaa katika eneo la milima, na Wakanaani wanakaa karibu na bahari ya Mediterania na karibu na kingo za mto Jorodani. Lakini Caleb aliwanyamazisha watu mbele ya Musa akasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sasa wa kushinda. Lakini watu waliandamana naye kuipeleleza nchi, wakasema, hatutaweza kupigana na watu hao, wao wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli, inawaua watu wake. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli kuhusu nchi walioipeleleza, wakisema, nchi hiyo inawaua watu wake. Pia watu wote tuliowaona huko ni wakubwa sana. Tuliona majitu huko, wazawa wa Anaki. Sisi tulijiona kuwa kama pazi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ibada ya leo. Asante kwa maana tumeingia katika mafunzo ya Biblia. Nitumie tu kama chombo kwa utukufu na sifa za jina lako. Shetani, maandiko inasema tukukemee nao utatoroka, na kukemea utoroke kwa ibada yetu, na Roho Mtakatifu akatawala kuanzia mwanzo na hata mwisho. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati wana wa Israeli ilifika mahali wakawa wanakula mana, na Musa akawaambia, sasa nataka kuwatuma mkapeleleze nchi. Akachukua kabila 12, kila kabila mtu mmoja. Tumeona hesabu ya hao watu. Tumeona kuna Yoshua mwana wa Nuni, tumeona kuna Caleb wa kabila ya Yuda. Wakatumwa kwenda kuipeleleza, na Musa akawaambia, endeni na mbebe baadhi ya matunda mtakaopata huko. Wakaenda wakachukua zabibu na hiyo makokomanga wakabeba hizo matunda. Praise be to God.
Amen.
Wakaenda wakaambiwa, na mchunguze hiyo nchi kama ni ya matajiri ama ni ya maskini. Mchunguze nyumba zao zimejengwa kwa hema ama kwa manyumba ya mawe, na kama kuna ngome ama kuna ukuta zimezunguka. Wakaambiwa waende wapeleleze ili walete ripoti, kwa maana Joshua alikuwa anataka wakipeleleza waende sasa wakijua kule tunaenda kuna manyumba ya mawe, tunahitaji kuwa na tindo, tunahitaji kuwa na mato ili tubomoeshe nyumba. Wakapeleleza, na walipopeleleza, maandiko inasema wakachukua matunda na wakakuja. Ilichukua muda wa siku 40 kwenda kupeleleza. Praise be to God. Ilichukua mwezi moja na siku 10 kwenda kufanya nini? Kupeleleza. Praise be to God.
Amen.
Unajua kuna wale watu huwa Mungu anaita wakapeleleze. Kama sisi tumekuja hapa kupeleleza maeneo hii, vile tutakamata huu mji, vile tutakamata tukaweza kujengea Mungu kanisa, vile tutakamata mji. Sasa wakati wa kupeleleza, maandiko inasema walirudisha habari mbaya. Only Joshua and Caleb walileta a good report. Walikuja wamebeba matunda. Praise be to God. Walikuja wamebeba nini? Matunda. Wakaambia Musa, matunda ni haya. Tumeona hiyo mji ni mzuri, tumeona wamejenga mijengo mizuri. Unajua Mungu alikuwa ameambia Israeli, nitawapea manyumba hamukujenga. So walikuwa wameenda kupeleleza wajue manyumba hiyo yote ni yao, na wakaenda wakaona wana wa Anaki, wakaona majitu. The Bible says they were giants. Walikuwa wa mita 8 urefu na upana mita 4 wa watu. Wakaona Wakaona hawa watu hatutaweza. Maandiko inasema baada ya kuipeleleza nchi kwa muda wa siku 40, watu hao walirudi, walimwendea Musa na Haruni na jumuiya ya Israeli huko Kadeshi katika jangwa la Parani, wakatoa taarifa ya mambo waliyoyaona na kuwaonyesha matunda ya nchi. Walikuwa na matunda. Unajua, unapoanza kwenda kuingia Kanaani, lazima uone dalili ya matunda. Wakati Mungu ataanza kukubariki, utatoka katika hanga ulikuwa. Kuna wakati nilikuwa katika jangwa, kupata chakula kwangu ilikuwa shida. Wakati niliingia Kanaani, nilianza kuonja matunda, nilianza kuonja hata nyama za huko, nilianza kuonja hata nyama za kuku, nikajua kwamba kweli hata kama sijaingia, kuna dalili ya kwamba nitafanya nini? Nitaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to God. Sasa wakalete matunda, wakaambia Musa, matunda ni haya. Mstari wa 27, walimwambia Musa, tulifika nchi uliyotutuma kuipeleleza, hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali, na hii ndiyo tunda lake. The land was flowing milk and honey, yani inatiririka. Siwambie tu Mungu niingishe kwa hiyo nchi tu. Praise be to God. Ukiingia kwa hiyo nchi inatiririka maziwa na asali, utakuwa unanunua maziwa hata katoni mbili unaweka kwa fridge. Utakuwa unanunua maziwa hata na mtungi unaweka kwa fridge. Asali ya nyuki utakuwa nayo, hautakuwa na shida. Praise be to God.
Amen.
Lakini naongea wakati matunda maybe tunaionea kwa vibanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matunda tunaionea wapi?
Kwa kibanda.
Kwa vibanda. Mungu atusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jana nilikuwa naangalia TikTok nikapata madam anaitwa Nyako. Nyako akasema, nikapata Nyako anatengeneza ile juice, anasema ni ya kuongeza damu. Akasema imecost 7,000 ya Kenya shillings na iko kwa njaki tu, njaki moja hiyo matunda. Sasa watu nikaona wanamwandikia my rent of one month, rent yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu akuingishe hiyo hanga.
Amen.
Hii nipokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen. Wewe unajua maskini vile iko mbali. Unazaa katoto kanashikwa na washokoni kwa maana matunda akapati. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Hii maziwa na hii matunda hii, lakini kuna kuogopa, kuna majitu, kuna wachawi waliokuroga. Lazima tupambane nao chalo, hiyo mapepo, hiyo wachawi waliosema usiwahi ukija Nairobi kaanga tu Pipeline, mahali kuna manyumba marefu kama Twiga. Huwezi ukaenda mahali kuna nyumba nzuri. Pale walituwekea limitation, tukipata kanisa tukae kwa kakoroba. Tumeshuka kwa kakoroba, tumekanyanga chini, na sasa tunaenda kujenga kanisa. Sema amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Wale walisema praise and worship yetu tuwe tunaimba nyimbo tu, hata kizungu hatuwezi. Saa hii tunaenda, umesikia ndugu yetu amekuja na mtindo mpya, tunaenda kuingia level ingine, and we are going to bless people of God here Pipeline, and we are going to dominate in the name of Jesus Christ.
Amen.
Lazima nikule matunda yangu. Siku ingine nimekula sukuma, kaambia vili asubuhi uende ununue nyama unipigie. Sikuwa na pesa hiyo asubuhi kuamka, mtu akanitumia sadaka mzuri, nikanunua nyama. Sema shetani ashinde sana. Yaani tulikula sukuma tu, kunde zimechanganywa, sijui mwarobaini, sijui managu, sijui. Nikauliza bibi, kwani hakuna nyama? Hakuna pesa. Nikamwambia kesho asubuhi tunakula breakfast ni nyama. Nacheka. Asubuhi saa 10 nikapata mtu amenitumia sadaka. Nikamwambia asubuhi amka, enda upime nyama. Kuja piga nyama, piga chai.
Nipigie unji pia. Mapepo ya shida. Shetani anaweza fanya ukule kule kunde ukae kama mzee Kobe. Choo ya mzee Kobe unaiona ya green. Unaona mzee Kobe? Najua wewe umezaliwa juzi, wazee Kobe wamepotea. Mzee Kobe tunamuita nguu, ile inaingizanga kitu, inakulanga green, choo yake ni green. Tunakataa.
Amen.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba walimwambia Musa, tulifika nchi uliyotutuma tuipeleleze hiyo nchi, nchi inayotiririka maziwa na asali, na hili ndilo tunda lake. Sema, hili ndilo tunda lake.
Hili ndilo tunda lake.
Lakini wenyeji wa, sikia sasa, shida iko hapo. Lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana, na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazao wa Anaki. Waamaleki wanakaa katika eneo la Negebu. Wahiti, Wayebusi, Waamori wanakaa katika eneo la milima, na Wakanaani wanakaa karibu na bahari ya Mediterranean na karibu na kingo za mto Yordani. Tuliona watu wakubwa. Pasa, kwetu kuna wachawi. Najua sasa wachawi ndio wana wa Anaki. Kwetu Kitui, nikienda, niende tu na suti kama wewe pasa, nitarogwa. Huwa naacha suti Nairobi navaa nguo chafu chafu. Sema hao ndio wana wa Anaki.
Hao ndio wana wa Anaki.
Hao ndio Waamori. Hao ndio Wayebusi wanaokula mbuzi. Waamori, wachawi. Waamori, wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Wayebusi, watu wanakula mbuzi mzima, wanakaa katika eneo la milima. Wakanaani, watu wa Kukanania, Wakanaani wanakaa karibu na bahari ya Mediterranean na karibu na kingo za Yordani. Mstari wa 30. Lakini Caleb aliwanyamazisha watu mbele ya Musa, akasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. We need people like Caleb. Tumesikia nikikwambia tulimaliza ibada tuna alama moja ya nini? Huku ni mbali, nikajua wewe tuna mbali yako. The people, those they will discourage you. Badala aniambie, "Pastor, umejaribu, hii nyumba ulipataje? Hata mimi nisikie vizuri." Ati ni mbali. Utaniambiaje wewe?
Muulize Eunice alikuwa anatafuta nini huko?
Bwana Yesu asifiwe. Si ulifurahia? Bwana Yesu asifiwe. Si ati kusema ni mbali. Kwa hivyo kusema ni mbali inanionyesha, unaniambia hautakuwa unafika. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Wakati unaniambia ni mbali, inamaanisha wewe huwezi Fika.
fika.
Vice versa. Lazima ukiongea kitu uelewe inamaanisha nini. Badala uniambie, "Pastor, tuchukue hii nyumba room ya ingine ya ofisi, mimi nitakuwa nalipa, weka ofisi nzuri. Tukue na mchungaji ako na ofisi. Ama tuongeze room ingine mbili. Hizi viti tumepanga hapa tuweke." Huyo anakuambia wana wa Anaki ni majitu. Nataka nikuambie hapo ndio kuna siri katika kuongea kwako. Hapo ndio utapata baraka zako. Pastor akikwambia you will prosper, wewe unasema amina, kwa sababu hiyo amina ndio hii ya Caleb. Caleb akawanyamazisha. Nyinyi kiparangoto kabila 10, nyamazeni. Tunaweza kwenda na tumiliki. We are able. We are going to conquer those people. Even although they are giants, we are going to fight them because we are strong enough. Ha, si useme amina. Hey, pale niliona kanisa.
Sijui kama tulishindwa kulipa hii ndogo ya Kasusu, sijui kama hii tutaweza. We are going to make it.
Yes.
Let me tell you something. We are going to build a church here Pipeline. Ile crusade tunapanga saa hii, nitaleta ndaka ya mudhanga. Ikarusedi ya watu 3,000. Crusade ya watu elfu ngapi? We ngojea. Ile crusade tunaweka majitu wanakuanga Pipeline. Kwa maana kuna majitu. Kuna watu walisema hautafaulu katika ukoo wenu, katika kijiji chenu. Hata kuna wahubiri wanasema au kamhubiri kameng'ang'ana kata faulu. Kama wao ni majitu, we are going to make it. I tell you and I assure you before the Lord. Ile crusade hata uwanja niliona iko hapa tu. Hapa Kwale, uwanja nzuri. Tuweke jukwaa, tuweke vyombo, hata kama tutakomboa vyombo, tuite ndege ya mudhanga ikuje iuluke. Sasa sijui hao watu tutawalete wapi. Hii kanyumba ni kandogo sana. Sasa hapo hiyo sandi tutaweka crusade kwanza, tutaweka jukwaa tuambudie hapo. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Baisani utaona bana mbili, nitaweka bana mbili, moja hapa kubwa. Sikuitishi pesa, taitisha Mungu. Kwa maana wewe ndani yako unasema we are going to make it. Nitatoa 2,000 wapi nipee pesa alipe kanisa? Sasa wewe kaa katika hiyo level na utaona watu wakiinuliwa. Wewe kaa tu na hiyo kamshahara yako kandogo, utaki kutumikia kwa Mungu, upate promotion, utaona kazi ya Mungu ikisonga mbele. Sema amen. The Bible says Caleb akawanyamazisha. Hata mimi nanyamazisha ile sauti inaniambia hauta make it. Nyamazisha hiyo sauti inakuambia hutafaulu au kusoma. Faith, nyamazisha ile sauti inakuambia utaenda university, baba yako hawezi kupata pesa. Inyamazishe. Praise be to God.
Amen.
Mstari wa 31. Lakini watu walioandamana naye kuipeleleza nchi wakasema, hatutaweza kupigana na watu hao, wao wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli. Wakaeneza mambo ya hata kanisa kuna kuanga watu tu wa uongo.
Ya uongo.
Ibada ikiisha tu mkutana huko, namuuliza mliabudu aje? Hii vile tumeona hapo hata hakuna, hatunaisha. Sikuna kuanga na watu wa aina hiyo. Wana discourage.
Others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nilikuwa karibu nishindwe, naambia Eunice, nataka uchukue viti 20, mama Michael 20, Danu 20, muweke kwa nyumba. Na mimi nibebe vyombo niweke kwangu. Eunice alitoka tu pole pole. Kaenda. Nikawaita tena hapo nje, mnaonaje? Hakuna mtu alinijibu hata maombi. Nikajua hawataki tushindwe. Ndio Eunice akaenda, sijui yeye ndio Caleb ama ndio Joshua, akafunga. Alifungua vile tulipata hii nyumba, si useme amen.
Amen.
Akasema sitakula, sina pesa, lakini naomba Mungu wa mbinguni hatuwezeshe tushinde majitu, hatuwezeshe tushinde maroho ya Pipeline.
Amen. Amen.
Na tukapata nyumba. Just it need faith. Simama tu na imani. Waseme tukiwa na pesa, we are going to make it. Hata kama una ndururu kwa mfuko, we are going to make it. We are going to make it. I want to tell you the people like Caleb akasimama akanyamazisha watu, akawaambia hata kama hao watu ni majitu, we are going to conquer them. We are able. Hata kama una pesa kwa bank, simama kwa imani, Mungu atatumana.
Amen.
Kama sasa kuna mtu aliniambia nitafute uwanja wa kanisa na nifanye budget. Sasa
Amen.
na akaniambia basi hii kazi si yako. Mpaka nikasikia kimuziko kimeniondokea, kumbe ikuangi yangu. Wewe ndio unaonanga hii kanisa ni yangu. Sintaweka hizi spika kwangu, hata iwezi toshea. Si kweli Eunice? Praise be to God. Sitatoshea kijana, sitatoshea kwangu. Hata mkinipa hizi si kwangu sitakuwa stress. Hata kusibeba sitaweza.
Huyo mtu akaniambia, nyumba hii si yako, kwanza ingieni hapo, jaribu mtafute nitendi, mtanunua ama mtajenga kanisa. Nikasikia kuna Mungu anaongea, but kuna wana wa Anaki, Wajambuzi, uchumi wa Kenya, Bill 20 inaitwa, praise be to God.
Amen.
Bill hii inaitwa finance bill imeleta shida. Watu wanasema ikipita, praise be to God.
Amen.
Leo wajamaa wana njaa, mwingine ako chini, mwingine ako juu, sawa tu wajana, but we are going to make it.
Amen.
We are going to do what? Hiyo biashara yako unaona ni ndogo, Bwana ataipanua, Bwana atakupatia supermarket, Bwana atakuinua. Kama tuliona Muhindi mweusi akianza 07 kwa kibanda, na leo hii ako na supermarket inaitwa mpaka Kayole Muhindi Mweusi. We are going to make it katika jina la Yesu.
Amen.
Na wale watu wanasemanga ni Illuminati, Illuminati.
Amen.
Kwani Illuminati tu ndio inaweza kubariki watu?
No.
Kwani Mungu hana nguvu? Hapa umesikia Illuminati. Walipata hao watu wa Illuminati ndio wako huko na wakawanyang'anya. Praise be to God.
Amen.
Sema hatutaweza kupigana na watu hao, wao wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli kuhusu nchi walioipeleleza, wakasema nchi hiyo inaua watu wake pia. Yaani wakasema nchi hiyo inaua watu, huko watu wanakufa, huko watu wanakufa ovyo ovyo. Sasa Musa, unataka tuende huko watu wanakufa ovyo ovyo? Wakawavunja moyo. Wewe utavunja watu moyo ama utawatia nguvu?
Sauti yangu
Ulikuwa kwa ibada, mliabudu aje hii hapo? Sioni tukitoboa. Sioni tukifanya nini?
tukitoboa.
Praise be to God.
Amen.
Sioni tukifanya nini?
Tukitoboa.
Sema tutatoboa.
Tutatoboa.
Mimi nakuanga na imani moja, vile ananijua. Anaambia mama yake, wewe umekaa na ndani sana lakini hujui. Daddy atalala tu hata hakuna unga. Daddy atalala tu. Mimi nalala tu naongeza blanketi kwanza nduve na ikanyanga. Because I know the Lord God who has called me, he must provide to me.
Amen.
Alisema tafuteni ufalme wangu kwanza na haki yake, na mambo mengine nitawazidishia. Kama mimi ninatafuta ufalme, kwa nini niamuke kukimbia kimbia nikitafuta chakula? Bwana anasema kama ndege wa angani hawalimi na mimi ninawalisha. Sembuse ninyi, nyinyi ambao mnaonitumikia, itakuwaje? Praise be to na stima ikaenda, ukapata haiko. Chalo alikaa hapo akaniambia, "Pastor, mafuta ya generator ni pesa ngapi? Tunafaa tujaze hiyo generator mafuta ikae hapa, tusisimamishwe ibada na maombi na stima." Nikasikia Chalo ameongea, kumbe si kwanza mimi ndio hao watu wa kuvunja watu moyo, mimi nimesimamisha maombi. Chalo anafikiria vingine, kwani amekojeka.
Amen.
Sasa ukijua hivyo unainginoa, kama dada yetu ameinginoa, amemleta na atanyamaza. Sipatie Yesu sadaka ya makofi, tunyamaze. Praise be to God.
Amen.
Wewe unasikia utawanyamazisha ama utawanyamazisha ama utakubali wa kunyamazisha?
Tawanyamazisha.
Wanasema 32. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli kuhusu nchi walioipeleleza, wakasema nchi hiyo inawaua watu wake. Pia watu wote tuliowaona huko ni wakubwa sana.
Tuliona majitu huko, wazawa wa Anaki. Sisi tulijiona kuwa kama pasi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Pasi ni nini? Hizi pasi. Huh? Grasshopper. May God bless you. Inasema, so they spread false report among the Israelites about the land they had explored. They said that land does not even produce enough to feed the people who live there. Everyone we saw was very tall, and we even saw giants there, the descendants of Anak. We felt as small as a grasshopper, and that is how we must have looked to themselves. Yaani sisi tulikuwa kama grasshopper, tulikuwa kama mapanzi kitoli, yani grasshopper. These 10 tribe representative, they were 10 people presenting 10 tribes of Israel. They brought a bad report. Wakamwambia, we saw there giants, and we look ourselves like grasshopper. And it is the way they see us, like grasshopper. So we cannot make it. They discouraged people. Only Joshua and Caleb. Only who?
Joshua and Caleb.
Na ndivyo wakaambiwa. Baadaye Musa akasema Joshua tu na Caleb ndio wataingia hiyo nchi. Joshua na Caleb ndio wataingia hiyo katika Deuteronomy. Only Joshua and Caleb. Kuna saa, kuna wakati pastor yetu alituambia kitu, alituhubiria na akatuambia Joshua na Caleb wataingia Kanaani. Hii kabila ingine yote, watu waliokuwa na miaka 20 kwenda juu walikufa kwa jangwa, hawakuingia Kanaani. Kwa sababu gani? Kwa kutokuamini. Usiwahi kosa kuamini Mungu. Mungu anatakanga tu kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatakanga tu ufanye nini?
Mwamini.
Umwamini. Mimi kupitishwa bill, finance bill isipitishwe, I believe God. I gonna make it.
Amen.
I gonna make it.
Amen.
I will make it.
Amen.
Because it is not by might, neither by power, but by the Spirit of the Lord. Hata watu wa Amerika wanatucheka. Finance bill ipingwe, ipi, wanashangaa hii wa Afrika ni wajinga. Kila saa wanataka wao wanaomba. Si wakubali wakatwe ushuru, pesa ipatikane nchi yao, waachange kuombaomba. Waamerika walikatwa ushuru, even now wanakatwa ushuru, lakini si Wakenya tumezoea twende Amerika tupewe helicopter. Ndio tunapewa helicopter mbaya ile imetumika 1949, zinaletwa huku zinaingia, komishina wetu anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ruto amekuja tu na akili, anataka kutusaidia, lakini sisi tunaona tunakuwa na giants zinaitwa GZ, si ni giants nyumba ya kina Bei ndio manjitu. Wanaambia Ruto, we cannot make it, we are like grasshopper. We can make it.
Amen.
Kuna mtu nikiama kwa nyumba ile nilikuwa nakaa ya 4000 nilikuwa nashindwa kulipa. Mtajiri mmoja anaitwa Makumi akaniambia, "Pastor, kama utazidi kukaa kwa nyumba ya 4,000, Mungu atakushughulikia 4,000." Nikaenda nikahama ya 11,000, haijawahi fungwa na haijawahi fikisha tarehe 20 kama hii 4000. Sema shetani ashinde. Praise be to God.
Amen.
Nilikuwa nawaambia sasa, unaona hii mambo ya jeshi, askari amevunjwa mikono, askari wa wenyewe hana mikono.
Hao nafikiri watoto wao wataonaje baba yao na mikono kama hakungetokea watu wanapinda mbio, askari angeenda na guruneti.
Mikono.
Guruneti ama askari wa mwenyewe, baba ya wenyewe, hata anasema nitaambia watoto wangu na mikono imeenda wapi.
Tear gas.
I feel pain. Bwana Yesu asifiwe. I feel pain for that guy, kwa maana na yeye anaamrishwa enda tupa tear gas 100 na mazisha hao watu. Sasa yeye kutupa haraka akajikata mkono. Sasa nilikuwa nafikiria asubuhi nikiwa hapa, huyu mtu serikali ndio itamtia mikono kama mikono atapewa na nani? Nikamhurumia, lakini sasa nikashindwa nitafanya nini? Hii dunia haina huruma. Si hata wakati huu unasikia huo wakati ilihitajika imani, hata sasa inahitajika imani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
My daughter mwezi wa 9 anaingia university na sina pesa, but ataingia.
Amen.
I believe 100%. Niliomba miaka 5 iliyopita Mungu apee watoto wangu kwenda university. I know the money imewekwa kwa akaunti ya mbingu. What I need is faith to withdraw it na nitume kwa shule yake. Si mtu aseme amen hata wewe upokee hiyo kibali.
Amen.
Kanisa, pesa ya kujenga imewekwa kwa account. What we need is faith combined to us to combine our faith that we are going to make it, that we are going to build our church, that we are going to multiply, that we are going to have a big crusade. Na uanze useme mimi nitakuwa security kwa hiyo crusade nikiwa na ofa ofa. Usijione kama Katoli, kama grasshopper. Tuko na ndugu yetu mwimbaji, ndugu yetu mwingine, hawa wacheza vyombo. Tuko na camera ladies, tuko na mapasta wa power kama Eunice wataomba. Tuko na worship leader, our sister Redemptor. Sasa what we need to lift our faith and we declare together we can make it. Wewe ndio umezoea kuona makanisa watu wakipraise na Kizungu, wewe huwezi praise. Umezoea kuona watu kwa TV, wewe huwezi ingia kwa TV ukicheza gita. Kijana, utengeneze nywele vizuri. Tumeanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Uipake rangi vizuri, rangi vizuri. Kama unatamani kupaka, upake vizuri mpaka inatukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaelewa sasa? Lakini hao walikuja, we cannot make it, Moses. The land we saw is good land. This is the fruit. But now they eat the land is eating themselves. Inakula watu wao. Inawakula watu wao. What kind of that report? Ndivyo Moses akadeclare, kwa maana mlikasirisha Mungu, mkaleta habari mbaya, ninyi hamutaingia Kanaani, mtakufia jangwa. Sana tunakuja kuona hiyo, mtakufia nini?
Jangwa.
And the Bible says they all died in the wilderness. They all died
Died.
except Caleb and Joshua. Wewe unataka kubaki ama wewe unataka kuangamia kwa jangwa? Eh? Chaloya anataka kwenda, niambia tuweke generator mafuta. Kaambia tunataka ngiri moja tuweke generator na tununue oil, kaa standby. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa nimesema tunataka mbana by Sunday, nimepeana zitengenezwe. By Sunday tunataka mbana mbili, moja ya nje, nyingine ya ndani, na pia ya tatu ya crusade. Big crusade with the major prophet na waimbaji wote. Si useme amen.
Amen.
Si useme amina.
Amen.
We can make. Tunaweza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hapa tumekuja, si kusema ni mbali. Hapa si mbali. Mimi natokanga mlimani huko airport na kuja na miguu mpaka hapa. Charles ulinipata hapa.
Lakini saa Friday nikakosea, lakini sikukosea, sikuwa na pesa ya mafuta. Sasa wewe Chalo ubebange kakibuyu, nikikuambia tu nakuwekea mafuta, pesa kwa simu, nalete mafuta. Tutengeneze hata mataa, tukiweka generator, kuna mataa ya generator na kuna mataa ya stima. Ili stima ikienda, tunahakisha generator, tunaendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukuje kuanzia hapo Sunday, kuanzia chapter 14.